Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, fake agency basi tunajua hizo ziko na wengi wamelia sana. Wengi kesi zao ziko kwa police station, hazijaenda mahali popote kwa sababu ya agency kula na polisi, na pia wengi kesi zao ziko kwa koti na zinasukumwa sukumwa mbele mpaka leo hawajapati haki zao, na wengi basi wanalia wameachana na agency hizo baada ya kuwatapeli pesa, wakasema kuwa basi wachana nayo, wacha sisi tufanye mambo mengine ama tutafute agency zingine, tutafute pesa zingine, tukaweze kutafuta agency zingine tukaweze kusafiri. Na maisha yamekuwa magumu, na ukiona mtu basi ameamua ku tafuta pesa yake, amewekeza hivyo polepole mpaka amefikisha pesa ya kusafiri, labda ni 150,000, labda ni 200,000 ama tatu ama nne hata tano, basi ujue huyo mtu anataka kuachua ama kwanyua kwa umaskini, lakini agency zetu mbovu ama matapeli waliojaa na kufungua agency feki, basi wamefanya watu wamerudi chini. Naam, kuna agency kadhaa ambazo ziko pande za Mombasa ambazo zimeambiwa kuwa agency hizi ni feki, na kama si feki basi utaweka hapo kwa comment section ambayo ni Alshifa, watu wamesema ni feki. Abu, watu wamesema Abu pia ana agency feki. Solidarity pia amesemekana ni agency mbaya. Pia kuna Aldrahami na pia kuna HR Connection. Naam, kama unaona hizi kati ya hizi agency ni feki, basi nakuomba ukaweze kuweka comment yako pale kwa comment section. Nataka kumpigia agent mmoja ambaye anaitwa Abu, nimsikize kuhusiana na swala hili lote, manake yeye pia alikuwa anaambiwa agency yake ni feki. Tunamtafuta hapo, lakini tunaona anajaribu kukata, ni kama yuko busy. Ndio huyo hapo Abu. Yeah, wacha nijaribu kumpigia tena kama atashika na tumuulize kuhusiana na swala hili, manake wengi wamelia sana kuhusiana na agency yake. Nasema agency yake ni feki na inaibia watu wengi sana. Aha, ndio huyo hapo. Abu, salamu alaikum.
Salamu wabarakatuh.
Naam, alhamdulillah. Vipi, endeleaje?
Alhamdulillah.
Naam, uko live. Ulikuwa kuna video nilikuwa natembea tembea panda TikTok nikaiona. Ilikuwa ni kuhusiana na mambo na agency, lakini wanasema kuna agency kadhaa ambazo ni feki na baada ya kuangalia kwa comment naona wewe hapo ndio umetajwa mtu wa kwanza kabisa ndugu yangu.
Sasa na mimi taajabu, nami niko ofisini napeleka watu bure.
Kwa sasa unapeleka watu bure.
Yaani kuna vitu vingine mtu atoe ushahidi kwa huyu alimwibia huyu na yule akuibia, kwa nini anakaa ofisini?
Naam, naam.
Kuna vitu vingine mtu na yule ambaye anaibia, kwa nini ajiweke sura yake mtandaoni?
Naam, kwa hivyo haya madai yenye yapo kwenye mitandao hapa na pale ni ya urongo.
Watajipanga bro. Mimi bana naenda na kadra ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu ni riziki yangu, ni riziki yangu. Kama mtu si riziki yangu, si riziki yangu.
Naam, mwana wanasema Abu na sijui Bilali, hawa watu ni warongo.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Unaona hiyo TikTok nzima hakuna mtu alikuwa wa trend kama mimi. Hakuna. Hii Mombasa nzima hii hakuna mtu alikuwa apeleka watu Arabuni kama mimi.
Kweli.
Sasa kila mtu atakuwa na vitu vingine vyake tofauti.
Kweli kweli Abu.
Na mimi naweza kuja ofisini nikakaa nikakuelezea fanya hichi fanya hichi. Ikiwa mimi naweza kukuchanua wewe jinsi ya kuangalia visa online, nitakwambia.
Kweli hapo umeongea. Sawa, so haya madai ni ya uongo kabisa.
Visa hii uiangalia hivi, visa hii. Abu hiyo fanya blanda bro. Ukishamweleza client jinsi ya kuangalia visa, tutaishi vipi? Niambie wewe.
Kweli kweli. Sawa sawa Abu, nimekusikia. Sasa watu washakusikia na labda madai hayo basi madai hayo ambayo watu wanaongea itakuwa labda ni ya uongo ama ni ya ukweli, manake wengi washaongea sana kuhusiana na wewe Abu.
Lakini mpaka leo niko ofisini. Mpaka leo niko ofisini mimi. Hakuna maana. Na kama mimi nakuibia, kwa nini nikupeleke mpaka airport?
Mimi nikuchukue sasa, wewe kama unaona video zangu sasa, mimi napeleka mpaka mtu airport. Sasa kama
Shaziona sana hizo video. Shaziona sana hizo video. Kwanza juzi nimeona umeposti ingine ya unapeleka watu Dubai, kama sikosei. Sawa, shukran, shukran Abu.
Afwan bro.
Shamsikia Abu ndio huyo anasema yeye mambo na utapeli hafanyi mambo na utapeli, lakini kuna video fulani hapa upande wa TikTok ambayo nilikuwa nimeiona ambayo ilikuwa inasema ya kuwa Abu pia yuko kwa grupu hilo la watu wa kuibia watu. Unaona hii video ukiangalia kwa comment section, nitakuwekea hapo mbele hii video ambayo ilikuwa inasema kwa comment section. Yani imagine comment ya kwanza kabisa hiyo hapo, comment ya kwanza kabisa, comment ya kwanza kabisa inasema Abu Mombasa anafaa kuchapwa. Ati anafaa kuchapwa. Alafu hizo reply hapo, huyu Bilali na Abu Mungu awalaani, walinitapeli 40K, hata ukienda polisi kazi bure. Naam, yale yenye nilikuwa naongea ndio hayo. Woye pole. Hii nitamtumia Abu mwenyewe hii video. Wacha kuwa soft hivyo, enda ukae kwa hiyo ofisi na umwambie hautoki mpaka upate pesa yako. Thank me later. Yeah. Hiyo ni mambo ya Abu. Alafu kuna mwingine anasema HR Connection ndio best agency ever ni Mombasa. Ni Mombasa, wao ni waaminifu. Akapata majibu hapo chini. Yaani hizi agency nyingi sahihi ziko na shida sana. Good agency ambayo haina utapeli Mombasa ni World Solidarity tu, mwingine anasema hivyo. Naam, mwingine anasema Abuna Bilali waizi wakubwa Mombasa. Wa Abuna Bilali balaa. Na nishamwambia Abu mwenyewe. Hamjapatana na hii ya Jita Al-Shifa. Al-Shifa wanasema ni mzuri. Nililiwa, mwingine anasema nililiwa 1.2 million na mpaka sasa hii wanajibu jeuri nikiwaitisha do naombeni mganga walai afanye kazi after matokeo pesa zake atalipwa na hao walonikoni kwa agency viumbe sungu walai. Watu wameliwa pesa nyingi 1.2 million. Haya. Kuna Abu pia mwizi namba 1. Abu, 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 Abu. Kila comment inasema Abu. Best agency Mombasa ni Musafati. Hakuna nyingine, wengine wote matapeli tu. Kila agency, kila mtu anasema ile agency yenye ilimsafirisha basi atasema ni mzuri. Kama mimi Aldrahami is the best for me, but watu wanasema ni mbovu. Sijui kama bado iko mpaka sasa, lakini ni kama walifunga ofisi. What about Naitama agency hapo Ganjoni? Agency mwenye naweza muamini ni Jaso tu, Ukunda. Pande za Ukunda. Naam. Kwa hiyo hapa ndio wanafanyia watu medical. Huyo Ali Mwatela alikuwa pesa za kwetu, alikula pesa za kwetu. Kiswahili ameandika wrong. Naam, huyo ni Ali Mwatela. Ali Mwatela ni upi huyo? Labda atoki Mombasa. Sisi ndio kazi yetu vuruga ma agency nitafute, halafu na jina ya huyo agency. Kama serikali imeshindwa, sisi hatushindi. We watu wanaongea matusi. Naam. Watu wanasema mambo ya one term. Nikisema agent, sema one term. So issue ya agency Mombasa imekuwa shida sana. Si Mombasa tu peke yake, hata Nairobi imekuwa ni problem. Watu wanaibiwa hapa na pale, na ukifika polisi, polisi wenyewe wanafanya kazi na hao maagent. Na ukipeleka kesi yako mbele, atafutwa na DCI hivi na hivi, ni processing kitambo upate pesa yako ni baada ya miaka 10. Shida sana. So na kuwekea hii video hapo mbele. Wewe sasa nakuomba mtazamaji wangu ukaweze kuweka hapo chini kwa comment section agent gani ambao unamuona ni mkweli na gani ambayo unaona Ni mwizi, ndio uweze kuchanua watu wengine wenye sije tukafanya watu wengine wakaenda wakaibiwa, ama kama walikuwa wako kwa process basi wakaweze kujitoa kwenye huo mtego, na useme ile agency yenye iko sawa ndio watu waweze kwenda hapo na wakaweze enda kufanya nini, kusaidika. Make sure unatizama na kabla hujamaliza basi nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Sasa hiyo simu yake imechukuliwa.